Anasema yule mama akatoka hakimu, wewe mtoto jini wewe, wewe jini wewe, wewe jini wewe. Sasa mama hana ufahamu, hajaokoka, mchukua binti kumpeleka polisi, unaenda kumfunga mchawi, mchawi afungiki. Kilichotokea akamchukua akampeleka rumande seo kule gereza la Mtwara kumweka ndani. Anasema nilipomuuliza swali baadaye, hivyo alipokuweka ndani ilikuwaje? Anasema nilikuwa natoka, maana navua mwili, anaenda kufanya kazi yake, afu anarudi. Hivyo huwezi kumdhibiti mchawi, huwezi kudhibiti mapepo, huwezi kudhibiti majini. Dawa ya majini ni kuokoka na kutubu na kuishi maisha matakatifu. Dawa ya kumweza shetani na wachawi na majini ni kuokoka. Nje hapo utateseka mno, utateswa. Weka dawa, zindika nyumba, zindika biashara, wataingia tu. Dawa yao ni kutubu dhambi, kuokoka. Ndio hiyo kilichotokea baadaye. Cha ajabu, anasema alipotoka wiki moja sasa akawa anatembea tembea tu, hana kwa kwenda, anazurura zurura tu pale mjini. Mama mmoja nesi, si ana shida mfanyakazi, akaenda hospitali ile ya mkoa. Ewe binti yao, nilikuwa nafanya kazi kwa hakimu, sasa kanifukuza, sijui nikaelezea elezea uongo uongo hapo. Mimi nina shida ya mfanyakazi. Mama yule alikuwa na shida ya mfanyakazi naye kumchukua mama, si mna shida ya wafanyakazi nyinyi? Waleteni wafanyakazi wenu hapa tuwakague. Waleteni wafanyakazi, msiwaache nyumbani, waleteni hapa. Usiwaache wafanyakazi, walete hapa tuwakague. Ukaguzi polisi ya mbinguni ya Roho Mtakatifu. Ikapakata karabosekerebokoto. Lazima tukague. Unajua kilichotokea ni nini? Baadaye yule mama kumchukua, kumbe yule mama naye mwanga mshirikina, ana dispensari yake, zahanati yake pale Mtwara. Akasemaje sasa? Akamleta mganga, yeye anamwona gwiji mganga kuja kuzindika zahanati. Kama ulivyozindika duka lako, yamkini umezindika. Sikiliza, kuzindika haisaidii. Yule baba, yule mama usiku ule akamleta mganga. Sasa chumba akampa binti karibu na chumba alicholala mganga. Sasa huyu binti kwa sababu sio mwanadamu wa kawaida, mtu anaweza kujigeuza nyoka, anaweza kujigeuza simba, anaweza kujigeuza akavaa sura ya mtu, sio mwanadamu wa kawaida. Na haya mambo yanafanyika. Laiti kama ukifunguliwa macho ukaiona hutatembea. Ndio maana Mungu ametuficha. Tunashindana na viumbe hatari. Unatembea unakutana na vitu vya ajabu. Kilichotokea, yule binti alipojua huyu amemleta mganga, wewe nikamshughulikia. Anasema niliingia usiku nikampiga kombora moja tu, boom! Akaanza mganga kutoka damu puani na masikioni na mdomoni. Sasa chumba cha mama yule kiko jirani, akasikia tu usiku mtu anaugulia, akasikiliza mama akasema kuna nini? Akaja kusikiliza, akafikiria labda chumba cha binti. Kusikiliza binti anakoroma tu, analala na majiradia zake. Lakini chumba cha mganga anasikia kufungua mlango anakuta mganga yuko kwenye floor, sakafuni, damu zinavuja kinywani, kuongea haongei. Anamwambia mganga vipi? Mganga vipi? Mganga anasema anaonyesha chumba cha binti. Sikiliza, ukikaa na hirizi ndio unawaita wachawi. Ukizindika nyumba ndio unawaalika wachawi. Acha kuzindika nyumba, njoo hapa tukuombee, tutaizindika kwa damu ya Yesu. Na kama umezindika, wewe ita mchungaji, yuko hapa mpako mafuta hapa, ataombea nyumba yako, biashara yako, hakuna mchawi wa kuchukua. Sasa alipoonyesha akaona kumbe binti ndio kafanya mambo, akaenda kule, we binti, kwani umemfanya nini mganga wangu? Kwani mimi nimemfanya nini? Sasa vitu vya kiroho havina ushahidi. Ndio maana Paulo anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hata ukimgomea mwenzio ameingia kwenye ulimwengu wa roho, amefanya ya kuyafanyanga, utamshikia wapi?
Ndio maana kwambia humshindi shetani kwa akili wala kwa ufahamu. Dawa ya shetani ni kuokoka, ni kutubu na kuishi maisha matakatifu. Nimalizie. Kilichotokea baadaye, anasema alimbeba yule mganga, kumpakia kwenye gari, kumpeleka sehemu. Nilikuja kumuuliza baadaye, je, alipona? Anasema sijui. Sasa yule mama alivyoona hii nguvu ya huyu binti ni kubwa, akasema sasa nimpeleke kanisa la TAG Shangani kule kwa mchungaji George. Ndio iliyo historia ya kumuona huyu binti. Jumapili wamefika, sisi tunaendelea na ibada saa 7 tumemaliza, wamesimama kwenye mti tu. Baadaye sasa wanakuja ofisi, sasa tunataka tumuone mchungaji. Ile anakaribia kwenye mlango ofisi, anaingia tu tata, wamesimama mlangoni, hodi. Sauti inasema ya Yesu. Na ndio maana ukiokoka utasikia sauti, utasikia Mungu anasema na wewe, anaambia huyo binti sio mwanadamu wa kawaida. Uwe makini sana George, huyo binti sio mwanadamu wa kawaida. Kuna wengine unaona ni watu lakini sio watu. Ananiambia kaa makini, huyo binti sio mwanadamu wa kawaida, sio mwanadamu wa kawaida. Na ndio maana kuambia wewe unaona vitu vya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa giza kuna mambo yanafanyika. Ukiokoka utatembea ukiona, utatembea kwa tahadhari, utasikia. Ndio faida ya kuokoka. Lakini kwa sababu unakataa wokovu, umeng'ang'ania kuti, ndio maana unateseka, kwa sababu umeng'ang'ania huo mbuyu ambao tayari umeshaliwa chini, karibu utaanguka. Dawa yake ni kuokoka. Nikasema sawa. Alipokuja pale, na mama akasema nimemleta huyu binti, naona ana mashetani na nini, muombe. Sasa wakati amefika pale, anasema binti yule ndio kuna antena zao za kiroho. Anasema akanyanyua, anasema tuliokuwa tunakuambia yule mhubiri ndio huyo. Hapo uigize kuokoka, alafu ufanye kazi tuliyokutuma. Usiigize kuokoka. Kama unaamua kuokoka, okoka kweli kweli. Yesu halogeki na sisi hatulogeki. Kama unaingia ndani ya kanisa la uchawi wako, tubu leo. Kama unaingia kwenye nyumba ya ibada yoyote, tubu leo, acha uchawi, utaaibika. Niishie hapa kwa leo, kesho nitaendelea. Lakini lengo langu ni nini? Sasa Yohana akawaona watakatifu wa siku za mwisho. Akasema akaona yule shetani ameteremka mwenye hasira na ghadhabu. Ufunuo ile 12, 11, 7 pale hadi 12. Anasema akawaona wanamshinda huyu kiumbe hatari kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Yaani na maana hii, ukiokoka unafunikwa na damu ya Yesu. Ukiokoka unapewa ulinzi. Ukiokoka unalindwa na jeshi la malaika. Kwa hiyo hata wachawi, waganga wakija hawawezi kukugusa. Na tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na maandiko yanasema Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Yaani utalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo kama utaokoka leo hautalogeka. Na hata kama umeokoka, acha kuogopa wachawi. Sisi hatulogeki. Hatulogeki. Nashuhudia hii moja, hiyo nitaendelea kesho. Kuna mchawi mmoja alikujaga akaigiza ameokoka. Wanaingiaga makanisani hao tangu mwaka 80, anazunguka kwenye makanisa yetu, anaimba kwaya, anashiriki ibada zote. Ni mama huyu, ana watoto wake na mume wake, lakini gwiji. Ndio maana nimekwambia hawa wachawi waganga, mimi naitaga magaidi wa kiroho, wanavaga mabomu, tunakuwa nao. Na ndio maana ni muhimu sana kuokoka ujae roho. Tunakuwa nao kwenye jamii, kwenye biashara, kwenye mitaa, wapo. Yule mama akatoka alikotokea Dar es Salaam, akahamia Mtwara, akaja kanisani kwangu, kajitambulisha, mimi fulani bin fulani nimekuja na familia yake. Kumbe ni gwiji bwana.
Sasa wakati tunaendelea nikaona ibada zinabadilika badilika. Yaani watu wanakuwa hawaelewani, wanavurugana wakiimba, wanakosea kosea. Nikasema kulikoni? Sasa na mimi nikaingia kwenye ndani, nikavuta antena zangu chwa chwa, maana ukiokoka unakuwa na antena za mbinguni. Haleluya! Yaani ukiokoka unapewa antena za mawasiliano ya mbinguni, ndio raha ya kuokoka. Nikavuta antena zangu nikazichomoa tu chwa na huku chwa. Siku tatu nikasema, Mungu ni nini? Nikaambiwa hapo kanisani kwako hapo kuna mchawi mmoja gwiji anakaa mbele, mwingine anakaa nyuma, ndio anayepulizia watu walale usingizi, wanayevuruga ibada. Nikasema sasa nikafanya ikawatangazie, nitawapiga hao. Na nataka niwaambie wachawi Tanzania, mtapigwa na Yesu. Nyie endeleeni, mimi nimewazika wengi, sio mimi, Yesu amewazika, mimi natamka tu. Sikiliza, kwani agano la kale walikuwa wanapigwa na kwa mawe, sasa hivi wanapigwa mawe ya kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu anawapiga mwenyewe. Si tuombee kufa, tunaombea rehema, lakini Yesu akichoka anapiga. Yaani anapiga tu. Nataka nikwambie, mchawi utapigwa tu, mganga tu utapigwa tu, maabudu shetani utapigwa tu, kama usipookoka utapigwa tu mpaka utubu dhambi. Sasa nikasema okay, Ijumaa hiyo nikasema na wewe jamani, nikamwambia jamani, yamkini umejisahau sahau. Nikazungumza kwa hekima, yamkini umejisahau sahau, muulize jirani yako mpendwa, yamkini umejisahau sahau. Mgonge mwambie yamkini umejisahau sahau. Mwambie toa hicho kitu, yamkini umejisahau sahau, toa hicho kitu. Mimi najua kuna watu wanafungaga vitu humu. Anaingia kanisani lakini ana booster. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hirizi, tunguli hazikusaidii. Tangu ulivyoenda kwa waganga na kienyeji na wachawi kutafuta baraka, kutafuta biashara iende vizuri, kazi iende vizuri, kuondoa nuksi, haijakusaidia. Njoo hapa utubu dhambi uokoke. Likamana maseke. Nimalizie kwa hii kilichotokea. Mchungaji vipi Juma? Nikamwambia jamani, Yesu ananiambia kama umejisahau jisalimishe. Sasa wote mnasema Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema kusema Bwana asifiwe wala haitutishi. Cha msingi tunaangalia unaishi maisha matakatifu. Umeacha hayo ya kuyaacha? Maana hata sasa hivi hata mashetani wanasema Bwana asifiwe. Hata wachawi wanasema Bwana asifiwe. Hata waganga wanasema Bwana asifiwe. Na waabudu shetani wanasema Bwana asifiwe. Nikasema sasa sikilizeni. Sasa nikaambia jamani, Roho Mtakatifu ananiambia tuabudu. Nguvu ya kuabudu ipo. Ukimwabudu Mungu anashuka mwenyewe. Nikasema hebu imbisha binti yangu wimbo. Ulianza kuimba tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Wimbo wa rahisi tu. Ai. Tuliona wingu linashuka, alionekani kwa macho. Tuliona uwepo wa Mungu mwingi umeshuka pale. Ghafla tu nilisikia nyuma huko mmoja anatoa, usiniue Yesu. Sasa watu wanataka kwenda kushika, nikamwambia mwacheni, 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 mwacheni. Tusikilize radio taarifa habari. Haleluya. Usingoje kusikiliza taarifa habari, wewe tengeneza mapema leo. Leo hii asalimisha kila kitu. Nikasema msimguse, tusikilize Yesu. Sasa kumbe Yesu mwenyewe ameteremka hapo, amemkamata moyo. Yesu ni Mungu. Yesu anaweza. Huwezi ukashindana naye hata kama una logo na chawika, huwezi ukashindana naye. Na usiku wa leo utakutana naye. Usiku wa leo utakutana naye. Afadhali ujisalimishe sasa. Kama ni mwabudu shetani, mla nyama za watu, mlogaji, muuaji, jisalimishe leo. Na umeenda kwa waganga na wachawi kutambika, jisalimishe leo. Hilo tu kilichotokea. Yesu niache, sitaloga tena. Watu na huyu ameokoka mwaka 80. Anasema ameokoka, yuko kanisani na amezunguka makanisa mengi tu. Sitaloga.
Sina kujaribu Yesu, nimekuja kujaribu hapa, kutaka kuharibu kanisa. Sitakuloga Yesu, niache, usiniue, usiniue mchungaji, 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 ni mchungaji, jaji, nihurumie. Nikamwambia sikuhurumii, ngoja upambane na mwenyewe. Yesu halogeki. Wachawi wa Bunda, Yesu halogeki. Nirudie tena, wachawi wa Tanzania, Yesu halogeki. Jua hilo, Yesu halogeki bwana. Yesu ni Mungu. Hata msome dua, msome dua zozote, Yesu halogeki. Na hili ndilo tangazo la kudumu. Yesu halogeki, Yesu halogeki, Yesu halogeki. Na waliokoka kweli kweli hatulogeki. Piga makofi na vigelegele. Mtikise jirani yako, wewe mbona ushangilia au ndio wale wale nini? Mtikise. Wewe mbona ushangilia au ndio wale wale nini? Muulize una nini hapo, una nini kiunoni hapo? Tupa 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 tupa, mwambie tupa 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 tupa. Haleluya! Baadaye sasa, mchungaji, nakufa, nakufa. Mungu, nikasikia sauti inaniambia hili ni neno, usimweke mtu mikono kwa haraka, usije ukashiriki dhambi za mtu mwingine. Kwenye Timotheo imeandikwa hiyo. Nikuwekea mikono haraka alafu iweje? Nikasema ngoja kwanza apigike. Akaanza ardhi pale, analamba sakafu. Ai, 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 anakuja mbele madhabahuni mwenyewe. Ai, sasa usingoje kuletwa kwa kuburuzwa hapa, wewe ikubali utubu leo. Baadaye Mungu ananiambia kamwekee mkono mpoze. Nikamwekea mkono, Bwana mpoze. Sasa hey. Huponi mpaka tukuwekee mikono. Njoo hapa tukuwekee mikono hapa. Usikae mbali huko, njoo hapa. Hili ni neno lako, uponyaji uko hapa, kupona rohoni na mwilini hapa. Sasa huyu wa nyuma, sasa yule mwingine yule alipoona hii ngoma nzito hii, alikaa mbele huko, akatoka mwenyewe, mchungaji, nina neno. Nikasema nina neno. Jioni hiyo ndio tunataka tumalize ibada. Mchungaji, nataka kusema. Sasa nikashangaa huyu mama anataka kusema nini? Mimi kwa kweli mchungaji, wananichukuaga. Na wanakuchukuaga wanakupelekaga wapi? Ha? Wanakuchukua? Mimi wananichukuaga, wananipelekaga huko chini. Nikamuuliza chini ulienda kufanya nini? Huko kuna mji huko mchungaji ananielezea. Huko kuna watu huko. Nikamwambia walivyokuwa chukua na kuchukua, walivyokuchukua mara ya kwanza ilikuwaje? Walinipeleka nikakuta watu wengi huko, wakawa wananilazimisha kula nyama. Mimi lakini nilikataa, nikajua huyu anatubu kia aina aina, huyu alishakula huyu. Ni namna tu. Mchungaji, kwa kweli mimi sitaki kwenda huko. Nikamwambia wewe uliokoka utachukuliwaje upelekwe kuzimu? Huyu mtu anatubu kia aina aina huyu. Nikamgundua, nikamwacha hivyo hivyo, nikamwombea. Sasa yule alipoona ameaibishwa, wale wamekaa vikao, wadau wana vikao vyao kujadili watu wa Mungu waliokoka. Hutafanikiwa. Watu wa Bunda hamtafanikiwa. Wachawi wa Bunda hamtafanikiwa. Mkae vikao, msome dua, msome sala, kupambana na watu wa Mungu, mtakufa wenyewe. Baada ya pale akaona apeleke kwa wachawi wenzake Tanga. Tumepita kama miezi 8, siku nikasukuma niende kanisani usiku. Nikaanza kuomba kuanzia saa 4 mpaka saa 8 nikapumzika, anasema hapa naendelea. Saa 8:30 napigiwa simu na mama mmoja mwenye lafidhi ya Kipemba, namalizia hii. Mwenye lafidhi ya Kipemba. Lugha yake anaongea kama Mwarabu. Ananipigia simu, mimi nikapokea, haina jina. Kauliza, "Hello?"
Simu yangu huwa sizimi kwa ajili ya dharura. Sasa mimi siwezi kuigiza, mimi sio mwigizaji. Mimi naitwa mama fulani, sasa namhifadhi. Nikamuuliza, wewe uko wapi? Mimi niko Tanga Handeni. Nikamwambia kulikoni mwenzangu unanipigia simu usiku huu? Akaniambia ushangai namba yako nimeipataje? Nikamwambia hata mimi nashangaa. Kuna mama fulani, akamtaja yule mmoja hapo gwiji aliyejitoa mbele. Huyo ni mchawi mkubwa. Huyo amekuwa mchawi tangu akiwa mdogo, ni kiongozi wetu wa wachawi. Tulipanga leo kukuua. Alileta jina lako, akaorodhesha jina, akataja Mapamba. Huyu ni mchungaji wangu msaidizi, alikuwa mzee wa kanisa, ni injinia sasa hivi, yuko pale chuo cha VETA sasa hivi hapo Mwanza, amehamishiwa kwa muda, yuko pale. Akamtaja Mwasekaga, ni mwinjilisti huyu sasa hivi, na Milanzi sasa hivi ni mchungaji. Au akaorodhesha ile timu ya maombi yote ya kanisa. Sasa nikashangaa, umepataje haya majina? Anasema hujiulizi, ameniletea huyo mama, mimi ningewajuaje? Amechukizwa. Kwanza umemzuilia mambo yake hapo kanisani. Pia alileta hela hapa, alichangisha changisha hapo za harusi ya mwanae, lakini alileta ili tufunge kila kitu hapo kanisani, tufunge watu wasiolewe. Wanafungaga hawa. Usipokuwa na nguvu za Yesu wanafunga. Tufunge biashara, tufunge watu wakizaa wafe watoto, ni vingi. Lakini jumla ya mambo yote hayo ninakutajia, tulipanga leo tukuue. Leo tulipanga, ndio maana nimekupigia simu nikamwambia kwa nini? Anasema kilichotupata hicho, ndio maana mchungaji George nisamee. Anaanza kulia, nikamwambia usilie. Nisamee mchungaji George. Maana tulipanga kukuua leo, lakini kilichotokea wenzetu wamejeruhiwa, wametawanyika, na huyo yeye mwenyewe yuko hoi. Mchungaji George nisamee, mchungaji nisamee. Nikamwambia mimi niko tayari kukusamee. Nikamwambia usamaha wangu wewe uokoke. Akasema bwana, mimi ni dini nyingine siwezi, mume wangu atanifukuza, itakuwa ugomvi, mimi naomba unisamee, uniombee tu nipone. Nikamuuliza ilikuwaje? Anasema sisi tulisimama katikati ya bahari. Tuliposimama katikati ya bahari, sasa tukazamia chini kidogo, tukaingia chini ya maji, tukaanza kuita jina lako. Akaanza kueleza yote aliyofanya. Anasema tuliweka sahani chini ya bahari, alafu tumeandika jina lako, tukaanza kulitaja jina lako. Ndio maana unasikiaga baba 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 baba, kuna watu wanakolezaga, lazima uwavunje hao. Mara malaria, malaria, malaria sio malaria. Mara UTI, UTI wananuniza hawa. Anasema alianza kuita George Musa njoo, George Musa njoo. Sasa nilipokuwa nateremka mimi nilikuwa sitokee huku chini, natokea juu, maana sisi ni wa juu. Ukiokoka unafichwa mbinguni. Ukiokoka unafichwa mbinguni, hautokei huku chini, unatokea juu. Anasema aliniona nateremka kutoka juu, lakini nateremka na moto. Maana ukiokoka unalindwa na ulinzi wa Mungu. Anasema aliniona nateremka na moto. Ghafla nilipofika pale, anasema ule moto uliwaunguza wote, wakatawanyika, wakapotezana. Kila akajikuta yuko nyumbani kwake, yuko nyumbani kwake, na huyu mama anaugulia nyumbani kwake. Anasema wenzangu kwa hali mbaya wananipigia simu, hali mbaya. Nikamwambia sasa unasemaje nikuombee? Sema ndio kumuombea. Mengine nitaendelea kesho. Simama juu.
Watu wana magonjwa sugu. Kuna mmoja na kichwa cha muda mrefu akipona. Keyboard naomba iwe kwa mbali sana. Kichwa hicho sio kichwa cha kawaida. Hicho kichwa kinacho unakuta kama umebeba mzigo mzito. Sio kichwa cha kawaida, umemeza dawa sana. Ni nguvu za giza wamekushambulia. Nimekwambia magaidi wa kiroho wanashambulia ili ukose raha. Funika macho yako. Magaidi wa kiroho, wachawi, waganga wanatupa mapepo, magonjwa. Hicho kichwa kinachokusumbua cha miaka mingi kisiyopona ni magaidi wa kiroho hao. Wewe ishi maisha ya haki, maisha matakatifu. Funika macho. Yamkini umekuwa ukisali na kuabudu lakini hujaokoka. Hujatubu dhambi kuokoka. Hujawahi kuokoka. Ona sali tu kwa sababu ni kanisa liko jirani na wewe au ndugu yako, baba yako anasali hapo. Lakini nimekueleza ujumbe huu, tunashindana na kiumbe cha kiroho ambacho hicho hatukiwezi, kinaitwa shetani. Kiumbe hiki kimewaweza wafalme, kimeweza majemedari, kimeweza matajiri kwa masikini. Tutakishinda kwa damu ya Yesu. Ndio maana Yohana aliwaona wale waliompokea Yesu wakimshinda kwa damu ya Yesu. Kama uko tayari kutaka kumshinda huyu shetani, ni lazima mkabidhi Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, ili umshinde shetani, ushinde mapepo. Naomba usitembee tafadhali. Ushinde waabudu shetani, ushinde majini na uende mbinguni. Ni lazima umpe Yesu maisha yako. Umekuwa si mshindi kwa sababu hujaamua kuokoka. Okoka leo, badilika leo, tubu leo. Yamkini umesikia siku zote habari hizi, lakini hujawahi kutubu dhambi kuokoka. Uko tayari jioni ya leo kuokoka? Unasema niko tayari kuokoka. Nataka niombe pamoja na wewe ukiwa umefunika macho. Unasema kwa kweli nataka nimshinde shetani, nishinde wachawi na waganga na waabudu shetani. Sitaki kuonewa tena na dhambi, sitaki kuonewa. Funika macho kule nyuma. Unataka kumshinda shetani, uko tayari kumpa Yesu maisha yako, kutubu dhambi leo pale pale ulipo. Naomba pale pale ulipo ukiwa umefunika macho, unasema niko tayari kutubu, kuokoka leo, naamua kuokoka kweli kweli. Nyosha mkono juu, niombe pamoja na wewe. Nyosha mkono, nyosha kwa nguvu. Asante, nyosha tu. Nyosha tu, unayeamua kutubu. Nyosha tu, asante. Nyosha tu kwa nguvu. Nyosha tu kwa nguvu, asante. Ukiwa umefunika macho. Wahudumu wa mkutano, angalia watu. Nyosha mkono juu. Kaa nyuma yao. Nyosha mkono juu, nyosha mkono ndugu pale, nyosha mkono juu. Umeamua kutubu leo. Nyosha, asante. Nyosha mkono. Wahudumu wa mkutano, naona hao watu. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Naomba sasa wahudumu wa mkutano wasaidie hao watu walionyosha waje hapa madhabahuni. Walioamua kutubu, nyosha tu mkono. Saidia yule pale dada nyuma. Yule aliyevaa njano. Nyuma huko, nyuma huko. Huyo aliyenyosha nyuma, njoo tu mbele. Angalia huko kwa. Njoo tu uliamua kutubu, uliamua kutubu. Kama unasikia sauti, sogea tu, rudini nyuma watoto. Nyi sogeeni hapa, sogeeni hapa. Sogea hapo. Hapo hapo. Basi panatosha. Kaa kwenye mstari. Unaamua kutubu. Kaa kwenye mstari. Akae kwenye mstari. Naamua kutubu. Njoo tu, njoo. Naomba usiondoke kwa sababu tunataka tufanye maombi makubwa ili usionewe na mapepo kule unakolala nyumbani. Kwanza hatua hii, hatua ya muhimu ya kutubu dhambi. Na kama huko huko unajua kwamba maisha yako sio matakatifu, unaishi maisha ya dhambi, unaamua kutengeneza, njoo hapa. Njoo. Kama huko unajijua umechanganya changanya maji na mafuta, uishi maisha matakatifu, njoo hapa. Njoo tengeneze. Kuna watu wanajificha, maisha yao sio matakatifu. Njoo hapa. Utachezewa na mapepo na wachawi mpaka lini? Rabashaka raba. Nitaomba wachungaji waje huku mbele. Au wanaweza kukaa kama wachungaji.
Acha tu wachungaji wengine wakae hapa. Wachungaji wengine kaa nyuma kocha. Usia nafasi hapa mbele ndogo. Sasa nyinyi mmeamua kupatana na Mungu.